Ni injustice yenye Kawira amefanyiwa. Na hii injustice imeanzishwa. The right English ni precedence yenye ilisetiwa na Mheshimiwa Ruto wakati wa kuimpeach Gachagua. Ruto baada ya impeachment, baada ya kumanipulate parliament, Gachagua akawa yuko nje. Gachagua kuwekwa nje, akajaribu kulia kwamba yuko hospitalini. It was supposed to be halted at that stage. Thank you again. Asante kwa kunirudisha kwa floor mara ya pili, Mheshimiwa Speaker, sir. Inapendeza ya kwamba tukaongee kuhusu utawala wa nchi yetu ya Kenya, because we are a young generation and it is now that we are making a foundation for our country Kenya. Frankly speaking, yanayoendelea katika Kenya yetu hayapendezi. Nilianza kwa kusema vizuri na narudia tena. If really we are for affirmative action, if we are for gender parity, then what is happening to Meru governor is uncalled for na it is unacceptable. Wameru walimpigia Governor Kawira tena on independent. Huyu ndio, in fact, I'm sure I'm not, I think this is the only governor ambaye ako kwa kiti, an independent governor. You can see that effort. Na hii ilifanyika baada ya kuchengwa na certificate ya UDA. So alipoipata, wanaume wakainuka, wale walishindwa kama kina Kiraitu Murungi, wakainuka na kuanza kubribe MCAs, kwanza kupatia MCAs pesa ndogo ndogo, pesa ndogo ndogo. Wamemtatiza huyu mama for three times. Anaangushwa, anapigania, anarudi. Anaangushwa, anapigania, anarudi. Huyu ni mwanamke ambaye huku Mheshimiwa Ruto akisimama kwa microphone anasumbua Wakenya na mambo ya gender parity, gender parity. Huyu mama ambaye alistruggle kuwa governor, but badala ya amsupport, ampatie backup kidogo, ana watch judiciary wakimdhulumu. Sio sawa. But again, I want to blame the president. The precedence yenye aliset wakati wa kulazimisha kutolewa kwa Gachagua na kulazimisha Wakenya na mambo ya huyu current deputy president, ndio hii sasa tena inatengenezwa saa hii. Mheshimiwa Speaker, sir, and thank you, member, for standing on a point of information that is not valid, that is very much irrelevant. What is of sound kuhusu allegations za mheshimiwa? Tunachosema ni hivi, ukiangalia grounds zenye Mheshimiwa Kawira anakuwa impeached nazo kutoka mwanzo mpaka mwisho, ile corruption wanaguzia tu kwa mbali. Hawako corrupt kama governors wetu. Yule mama hayuko corrupt kama governors wetu wenye wako kwa kiti. No? In fact, hata hakuna, inaitwaje, wale anti-corruption wenye wametupatia report kuhusu Kawira Mwangaza. Kile kinachoendelea pale ni siasa mbaya sana, ambapo sisi kama wenye tunapigania haki ya kina mama, wale tunapigania gender parity, tunapigania affirmative action, tunaipinga kabisa. Tunaipinga kabisa. Nikisema ya mwisho alafu nikienda kukaa chini, kinachofanya nimesimama hapa leo ni injustice yenye Kawira amefanyiwa. Na hii injustice imeanzishwa. The right English ni precedence yenye ilisetiwa na Mheshimiwa Ruto wakati wa kuimpeach Gachagua. Ruto baada ya impeachment, baada ya kumanipulate parliament, Gachagua akawa yuko nje. Gachagua kuwekwa nje, akajaribu kulia kwamba yuko hospitalini. It was supposed to be halted at that stage. Ikaendelea tu hivyo. Akamteua huyu Kindiki. Alipomteua Kindiki, it is already a Friday. Monday holiday. Kuapishwa na kuendelea. Saa hii, mama, the High Court ruled in favor of the Senate decision. Well, that is a procedure. Kenyans and our constitution, we knew very well kwamba leo mama angeenda kwa appeal against that ruling. That is what our constitution depicts.
Hii haraka ilikuwa nini?
Yes, hii haraka ilikuwa ni nini? Nani alikuwa anakufa? What was happening in Meru that has not been happening, that we could not give the Mheshimiwa Kawira Mwangaza a second chance?
This is what the generation of today are crying for. Why is our judiciary being raped like this and we sit back and watch? Why should we be sycophants ya institution yenye inaua institution? This is what we are saying. Tunasema hivi, judiciary must stick to be independent. We don't want our judiciary to be manipulated. And judiciary must adhere to the law. Ni lazima tuheshimu sheria. Kama kuna justice ya kusikizwa, hiyo justice ya kusikizwa, it must be allowed to take place. Mambo ya kutoa mtu Friday na mwingine anaapishwa on the day that we are supposed to be going to the court, tena saa 2 asubuhi wakati court zingine zote bado zimefungwa, it's uncalled for, we refuse it, na ni hivyo na itakuwa ni hivyo. Sawa?